Kupitia chaneli yako pendwa MbeyaArch Talent ya upashanaji habari na uinjilishaji, inakufikisha moja ya maeneo ya mkoa wa Songwe, Tanzania, kukupa habari zaidi. Tuungane na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya, Mhashamu Gervas Nyaisonga.
Mpenzi mtazamaji, hili ni daraja la mto Kikamba, mto unaounganisha maeneo ya Kapalala na barabara inayoelekea huko maeneo ya Gua. Na huu ndio mto Kikamba wenyewe. Ni mto mkubwa wa kutosha wenye maji mengi, na hasa wakati huu wa masika unaweza ukapata picha halisi juu ya ukubwa wa mto huu. Yaone maji yanavyopita kwa wingi na kwa kasi kubwa kwenye eneo hili, na maji haya yanaelekea Rukwa. Kadiri mto huu unavyoendelea upande wa pili, tunaweza kupata picha halisi ya mto huu ambao unaendelea na safari yake kwenda ziwani Rukwa. Huko mbele kuna vijiji vikubwa na kuna kijiji maarufu kinaitwa Rukwa. Kijiji hiki kina watu wengi. Bahati mbaya watu hawa hawana daraja, na hivi mara nyingi wanalazimika kuvuka mto kwa kutumia ngalawa. Na bahati mbaya zaidi, mamba wanathubutu kutoka ziwani na kuja mpaka maeneo ya kijiji cha Rukwa na kwingineko. Mara kadhaa zimetokea ajali mbaya za kusikitisha, watu wamechukuliwa na mamba, hata watoto wadogo. Juzi tu amechukuliwa mtoto wa darasa la pili, mtoto Ivan Ndapanya amechukuliwa na hajaonekana mpaka leo, ndugu zake wanaomboleza. Tunaomba wote wanaoweza kutoa maamuzi juu ya ujenzi wa daraja la kuunganisha kijiji cha Udinde na kijiji cha Rukwa wafanye hivyo ili kuokoa roho za watu. Mto huu ni mkubwa. Hapa tulipo ni takriban kilomita 15 kutoka kile kijiji cha Rukwa. Maana yake huko maji ni mengi zaidi na hatari ni kubwa zaidi kwa watu, na watu hawa wanahitaji huduma, wafikiriwe, wapewe huduma ya daraja. Asante.